Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, naingia katika darasa langu la pili kwa siku ya leo, siku ya Ijumaa, katika mwezi wetu mtukufu, mwezi wa Muharram. Darasa langu la pili leo nazungumza dua iliyomkimbiza sheitani katika nyumba na dua inayomfukuza sheitani barabarani, katika nyumba au barabarani. Sio dua kubwa uwe na mavitabu makubwa, lakini dua sharti lake ni aya sura ya 8 mstari wa 2, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Hii ndio itakusaidia. Hakika waumini wa kweli anapotajwa Allah basi nyoyo zao hujaa hofu. Ndugu zangu, unapotaka kufanya jambo ukamtanguliza Allah, basi Allah atakutatulia bila matatizo. Sheitani humuogopa sana mtu ambaye yuko karibu na Allah. Sheitani humuogopa sana mtu ambaye anayemtanguliza Allah. Sheitani humkimbia sana mtu ambaye muda mwingi ni mtu mwenye kuwa na adhkari mbalimbali. Hichi ni kisa cha kweli kilichomtokea mmoja katika maulamaa wanawazuoni. Anasema alijiwa na mgeni baada ya salatul fajiri. Mgeni alipopiga hodi alitumia taratibu zote za Uislamu. Aligonga hodi mara ya kwanza, akagonga hodi mara ya pili, akagonga hodi mara ya tatu. Mwanazuoni yule akasema, inawezekana mtu huyu ana shida kubwa sana na mimi. Yule bwana akaenda mlangoni. Wakati wa kumfungulia ule mlango alitamka maneno haya, alisema bismillahi la haula wala quwwata illa billahi. Maneno haya tu, yule bwana alikimbia mbio za hatari. Sasa yule bwana akajiuliza, mbona huyu mtu kakimbia? Akaja tena siku ya pili, yule bwana akagonga hodi mara mbili. Yule bwana akaenda tena akasema bismillahi la haula wala quwwata illa billahi. Yule bwana anafungua mlango, yule bwana akakimbia. Mara ya tatu yule mwanazuoni alikuwa anakwenda zake msikitini, yuko barabarani akakutana na yule bwana. Baada ya kukutana na yule bwana, yule mwanazuoni akasema maneno yale yale, bismillahi la haula wala quwwata illa billahi ya akhi. Yani alipomaliza tu kusema ya akhi, yule bwana akatimua mbio tena. Siku na hiyo yule ulamaa akamtafuta rafiki wa yule bwana, akaambia, naomba kaniulizie yule bwana kwa nini alikuja kwangu alafu akakimbia, nafungua mlango kakimbia, na mara ya pili nafungua mlango kakimbia, mara ya tatu nakutana naye barabarani pia ananikimbia. Yule bwana akaenda kutoa maelezo. Baada ya kwenda kutoa maelezo, kumuuliza yule bwana, alichokijibu yule bwana akasema, wakati yule bwana ananifungulia ule mlango niliona moto Umetoka katika mdomo wake. Alikuna maneno alikuwa anatamka, yale maneno yalikuja kama moto yakaniunguza katika mwili wangu, katika nani yangu, nikakimbia, kwa sababu mimi sikuja kwa nia nzuri. Kuna vitu nilikuwa ninavipeleka pale kwamba nikikutana na yule bwana basi nimpulizie. Sasa yule bwana akasema bismillahi la haula wala quwwata illa billah. Haya maneno yakanikimbiza, yameniunguza. Kwa hiyo ndugu yangu, na mimi nakwambia, ukiamka asubuhi, hebu jitahidi kusema maneno haya mara 129: bismillahi la haula wala quwwata illa billah, bismillahi la haula wala quwwata illa billah. Toka nyumbani kwako, tembea barabarani, sheitani anakukimbia biidhnillah, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Na hata unapokaa usikae bila kusema bismillahi la haula wala quwwata illa billah. Ukitembea bismillahi la haula wala quwwata illa billah. Ukilala jitahidi baada ya dua sehemu soma bismillahi la haula wala quwwata illa billah. Utaona maajabu yake kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Tunaweza kutoa madarasa madogo madogo ili kila mmoja apate kuwaidhika na apate kuelimika. Kama utakuwa una shida au utakuwa hujaelewa sawasawa, nifate katika WhatsApp yangu 0717341437 au nipigie simu 0621422696. Tutakuwa pamoja, tutaeleweshana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.